Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watoto wa Mungu. Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati ni Mungu, Mungu ni mwema. Basi jina langu naitwa Ivan Kibiki na kukaribisha sana katika huduma hii katika channel yangu inaitwa Servant Ivan Kibiki au SER Ivan Kibiki. Mimi ni mtumishi wa Mungu, ni mhubiri, ni mwalimu na nimehudumu maeneo mengi Tanzania, mikoa tofauti na katika nchi jirani Kenya na Uganda nimebahatika kuhudumu pia. Na kukaribisha sana katika channel yangu. Naomba uniunge mkono kwa kusikiliza, kwa kushare, kusubscribe na Mungu atakubariki sana. Channel yangu zaidi sana napenda sana iwe ya maombi, ili kama kuna mtu anajisikia tu kuomba, anajisikia kuomba, anajisikia pointi ya kuomba, anajisikia mzigo wa maombi, aingie tu ndani achukue maombi. Unaruhusiwa kumtumia mtu yeyote yule, ili dunia nzima wote wanaoongea Kiswahili, baada ya muda, labda kama Mungu atanipa kibali, nianze hata kwenye Kiingereza pia itakuwa inapendeza. Basi leo nitakwenda kushirikisha neno fulani na tutakwenda kuomba kama nilivyosema kwamba muda mwingi ni kuomba kuliko kuhubiri. Wafalme wa Pili sura ya 7 kuanzia mstari wa 3 na tutaenda kwa kadiri Mungu atakavyotufunulia. Tuna kisa kimoja kinafahamika sana, kisa cha wakoma. Wakoma kwa mtu anayewafahamu ni watu ambao nyama za mikono yao zimeliwa, nyama za vidole vyao zimeliwa, wakati mwingine vinakuaga vimekatika. Lakini kuna kitu ambacho tunakwenda kujifunza. Kuna muujiza mkubwa sana ambao walihusika hao watu licha ya mapungufu waliokuwa nayo. Katika mwaka ule, katika kipindi kile, kulikuwa na njaa, njaa kubwa sana, kutokana na lile neno ambalo Eliya alilitamka kwamba mvua haitanyesha miaka 3 na miezi 6. Katikati ya ile njaa ndipo walipopatikana wakoma ambao hawana uwezo, na katika utamaduni wa taifa la Israeli kibiblia ni Mungu aliagiza kwamba wakoma watengwe, wasihusiane na watu wote, watu wengine, na vile vile hata kutoka kwao wanahitaji kibali maalum ili wapate kutoka. Na wakionekana wameng'aa, wamejiunganisha na jamii, walikuwa wanahukumiwa ikiwezekana kifo. Sasa tuna kitu ambacho tunakwenda kujifunza hapa katikati ya hiyo njaa. Kuanzia mstari wa 3 anasema, basi walikuwepo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa na tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kituo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kituo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha. Wakarudi wakaingia katika hema ya pili, vile vile wakachukua vitu wakaenda wakavificha. Nini tunajifunza kwa hawa ndugu? Walikuwa hawana tumaini, hawana uwezo wa kufanya chochote. Jamii imewakataa, jamii imewahukumu.
Kwamba hawa watu hawana neno wanaloliweza. Taifa limeangamia, liko kwenye njaa kali. Wale watu ambao wangeweza kuwasaidia kwamba hawa ni wakoma, ni wahitaji, wapelekewe chakula, hata na wao ambao wangewapelekea, na wao wanataka kufa njaa. Wamekosa msaada, maisha yao yako matatani. Lakini walichokaa wakasemezana, wakasema hivi, hapa tukibaki tunakufa, lakini hata tukiondoka tunakufa. Lakini potelea mbali, ni bora tufe tukiwa njiani tunafanya kitu kuliko kufa tukiwa tumekaa. Nataka nikwambie kitu kimoja, ni bora kufa ukiwa njiani unataka kujaribu kufanya kitu fulani kuliko kufa ukiwa umekaa. Wakasema ni bora tufie njiani, tufe tukiwa tunajaribu, tufe tukiwa angalau tunajaribu kufanya kitu, labda hata Mungu atakutana na sisi huko huko. Habari kufikie mtoto wa Mungu. Inawezekana na kuhubiria unayasikia haya, umekata tamaa, maisha yamekuwa magumu, umekosa msaada, umekosa kila kitu. Lipo jambo Mungu anakusemesha, fanya kitu, piga hatua, sogea. Kama huwezi kusogea mahali pengine, basi piga hatua, hata usogee kwa Bwana. Bwana atabariki hatua zako. Wakati utakapokuwa unapiga, Bwana atakusikizisha. Kishindo cha mkoma kikageuka, wakasema hili ni jeshi linakuja. Kwa nini? Kwa nini? Mungu alibariki, aliachilia upako katika nyayo za wakoma. Pote mbali unaweza kupata picha kwamba watu wanaweza wanatembeaje watu ambao vidole vimekatika. Maana yake inawezekana walikuwa wanatembea hivi, wanatembea kwa kunyata, hawana hata balance, miguu yao haina balance. Lakini vile vile Bwana akaachilia kishindo, akaachilia upako kwenye miguu yako. Ninapokuambia hivi, inawezekana umekata tamaa, maisha yako hayaendi popote. Bwana anakwenda kuachilia upako katika hatua yeyote utakayoipiga, hata kwa wakati huu. Tutakwenda kuanza na maombi, na hapo hapo Mungu ataachilia upako wa ajabu. Chochote utakachojaribu kukifanya, Bwana atakitia upako. Watakimbia wapanda farasi, wa majemadari wa jeshi wataacha tu. Kuna maaskari katika ulimwengu wa roho wamekamata biashara yako, wamekamata maisha yako, wamekamata ndoa yako, wamekamata kila kitu cha kwako. Lakini usipopiga hatua, ukiendelea kukaa unalia, unasema mimi labda ndo hivi hivi, hakika utabaki hapo hapo. Lakini utakapopiga hatua kidogo, Mungu atabariki hiyo hatua moja, hiyo hatua moja. Labda unajaribu hata kufanya biashara kidogo, Mungu ataachilia upako katika hiyo hatua, hata katika hiyo mia yako, na Bwana ataenda kuachilia upako siku ya leo. Chochote utakachokifanya Mungu atakitenda, atakiinulia nguvu. Anasema kwa hiyo wakaondoka wakakimbia, kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao. Hawa ni maadui, hawa ni jeshi kubwa sana. Ilikuwa jeshi la Washami, jeshi ambalo linatisha sana kwa wakati ule. Lakini kumbuka kwamba huu uthubutu hakuna cha mtu mwenye vidole vyote. Taifa lilikuwa na mfalme, taifa lilikuwa na maaskari, taifa lilikuwa na makuhani, taifa lilikuwa na watumishi wa Mungu, taifa lilikuwa na watu wasomi, lakini hawakuiweza hii kazi. Mkoma aliyeishiwa kabisa ndiye aliyeleta majibu kwa taifa. Kienda kuanzia mstari wa 9 anasema ndipo wakaambiana. Kumbuka wameenda awamu mbili. Wameenda awamu ya kwanza, wamechukua, wamepata vitu vya kwao, fedha na dhahabu na vyakula wamekula, wakaficha. Maana yake wameshiba, wakaweka na wakaficha. Wakaenda na nyumba ya pili wakaficha. Wakaona sasa sisi kama hii njaa tuliyokuwa nayo, mbona tumesha shiba? Sasa nini? Mstari wa 9 akasema, ndipo wakaambiana, mambo haya tufanyayo si mema. Leo ni siku ya habari njema, na sisi tunanyamaza tukingoja hata kutakapopambazuka, madhara yatatupata. Basi twende tukawaambie watu wa nyumbani mwa mfalme. Basi wakaenda wakaita mabawabu wa mji, wakawaambia, tulifika kituo cha Washami, na tazama, hapana mtu yeyote huko, wala sauti ya mtu, ila farasi wamefungwa na punda amefungwa na hema zao kama alivyoziacha. Na mabawabu wakaita wakawaambia watu wa nyumba ya mfalme. Mfalme akaondoka usiku, akawaambia watumishi wake, sasa nitawaonyesha nyinyi waliotutendea Washami. Wanajua ya kuwa tuna njaa, basi wametoka kituoni ili kujificha kondeni, wakisema watakapotoka mjini tutawakamata hai, tena tutapata Kuingia mjini. Sasa mfalme bado akili yake anafikiria kwamba hapana, hapa tumetegwa, hapa tumetegwa. Yaani wakoma ameenda, wamepata mrejesho ulio bora kabisa na amemwona Bwana, lakini mfalme anasema hapa tunategwa. Nataka nikwambie mambo ya kiroho wakati mwingine ni ajabu sana. Ndio maana Yesu akasema na kutukuza kwa sababu mmewaficha watu wenye akili ukawafunulia watoto wadogo. Hata leo hii usije ukafikiri kwamba tunapofanya maombi kila mtu anafikiria kwamba kuna kitu kinafanyika. Wasomi wenye akili zao na wafalme wanaona tunaigiza. Sasa wakoma ameenda amevamia jeshi, wamepata chakula, wameenda kwa mfalme, asema ah, hapana, tunategwa, tutaangamia. Angalia, asema na mmoja wapo watumishi wake akajibu akasema, kumradhi, baadhi ya watu na watwae farasi watano katika hao waliosalia waliobaki ndani ya mji. Tazama, amekuwa kama mkutano wote wa Israeli waliobaki ndani yake. Tazama, amekuwa kama mkutano wote wa Israeli walioangamia, tukawapeleke tukaone. Basi wakatwaa magari wakafuata. Sasa wanajaribu kama ile habari ni kweli, wanajaribu katika ile habari kama ni kweli. Mstari wa ngapi huu wa 15 nasema wale watu waliotumwa wakarudi wakamwambia mfalme. Basi watu wakatoka wakaziteka nyara hema za Washami, ikawa kipimo cha unga mzuri kikauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli, sawasawa na neno la Bwana. Nini nataka nikwambie? Unabaki katika hiyo hali, inawezekana unafanana na wakoma. Riziki ya wakoma ilikuwa imekamatwa na wanajeshi wa jeshi la Washami. Uhai wao ulikuwa umeshikiliwa na wale askari. Kilichowaokoa ni uthubutu, kilichowaokoa ni uthubutu, kilichowaokoa ni uthubutu. Akasema potelea mbali, tukilala hapa tutakufa. Maisha unamsusia nani? Kuna wakati unahitaji kuinuka useme pote mbali, na hata imani huwa iko hivyo. Kuna wakati unamsogelea Mungu nasema potelea mbali, mimi nitamiliki tu, nitatajirika tu kwa jina la Yesu, nitapona tu kwa jina la Yesu. Inawezekana uko mahali ni mgonjwa, unaumwa, afya yako maana yake imekamatwa na askari wa Washami. Inawezekana uchumi wako, watoto wako, ndoa yako imekamatwa na askari wa Washami. Leo tunainuka hivi hivi kwa jina la Yesu Kristo. Moyo wako useme leo ninainuka, ninakwenda kuvamia hiyo kambi kwa jina la Yesu Kristo. Potelea mbali watu wanicheke, hata kama nitafia njiani, bora nife kishujaa. Kifo changu kitakuwa cha kishujaa, sio kufa nikiwa nimekaa. Maisha haya ni nini? Acha tu niinuke katika jina la Yesu Kristo. Anza kuomba, sema leo hii, e Bwana, ninavamia kambi ya Washami, kambi ya Washami waliokamata afya yangu, waliokamata maisha yangu, waliokamata uchumi wangu, waliokamata kila kitu cha kwangu, waliokamata ndoa yangu. Nimechelewa kuolewa, lakini mume wangu ninaamini amekamata na Washami mahali fulani. Hawa Washami wa kiroho leo lazima tuvamie kambi zao. Washami wamekamata chakula chetu, wamekamata kila kitu cha kwetu. Hatuna furaha kwenye maisha, hatuna amani kwenye furaha, lakini inawezekana hata mume huyo anaibiwa na michepuko. Tatizo sio michepuko, tatizo ni Washami waliomkamata katika ulimwengu wa roho. Leo hii tunakwenda kwa mamlaka ya jina la Yesu. Utalialia mpaka lini? Unayemlilia naye na maisha yake, unamlilia mchungaji naye ana mapito yake, unamlilia padri naye na mapito yake, unamlilia mtumishi naye na mapito yake. Potelea mbali, wakoma wangeendelea kubaki pale, inawezekana wangeendelea kulaumu kule kambini, wakasema watu hawatukumbuki, taifa halitukumbuki, uongozi hautukumbuki, mfalme hatukumbuki, rais hatukumbuki, waziri hatukumbuki, watumishi hawatukumbuki, ndugu zangu, ndugu zetu wametutosa. Wangeendelea kulaumu pale, mimi nakwambia wangekufa na njaa, wangekufa na njaa, kwa sababu kila mtu alikuwa ni shida ya taifa. Inawezekana shida ulionayo hata wenzako wanayo. Thubutu tu leo. Leo tunakwenda kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, tunakwenda kuvamia kambi, tunakwenda kuvamia kambi, tunavamia kambi za wachawi, kambi za mapepo, kambi za majini, kambi za waganga, kambi za mizimu, kambi za miungu, kambi za majini mahaba, zote tunakwenda kuvamia katika jina la Yesu Kristo. Anza tu kuomba mbele yangu, sema tu ninakwenda, sema tu ninakwenda katika jina la Yesu Kristo. Tunatoka katika ulimwengu wa mwili, tunakwenda katika ulimwengu wa roho, tunatembea katika ulimwengu wa roho, tunapita kambi kwa kambi, tunatembea kambi kwa kambi katika jina la Yesu Kristo Mnazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Tunavunja malango ya jeshi la Washami, malango Ya jeshi la wachawi, malango ya jeshi la waganga, malango ya jeshi la mizimu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Funga safari, tembea tu katika ulimwengu wa roho. Tunatembea katika ulimwengu wa roho, tunapita katika anga, tunapita mapoli kwa mapoli, katika jina la Yesu Kristo. Giza kwa giza, giza kwa giza, kilinge kwa kilinge. Kuna mahali walipeleka jina lako kwa waganga, katika jina la Yesu Kristo Mnazareti mwana Mungu, na inawezekana ulienda mwenyewe, potelea mbali. Leo tunakwenda kuvamia hizo kambi, tunavamia hizo kambi, tunavamia hizo kambi katika jina la Yesu. Lazima waachie, lazima waachie, lazima waachie, lazima waachie. Bwana amesema anaachilia upako katika vishindo vyetu, anaachilia upako katika sauti zetu. Sauti yako japo ni ndogo, wewe itamke tu, wewe itamke tu. Kama nyayo za wakoma ziligeuka kuwa kishindo cha jeshi, sauti yako iliyo ndogo, hata kama ni sauti nyororo, itageuka kuwa ya kutisha, itampiga shetani, itamlalua shetani, itaulalua uchawi katika jina la Yesu Kristo. Omba tu mtoto wa Mungu, kazana, usikae kimya, omba tu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, na Bwana anatenda, na Bwana anatenda. Alitenda kwenye nyayo za wakoma, atatenda kwenye sauti yako, atatenda kwenye imani yako. Utakufa ukiendelea kulala chini, utakufa ukiendelea kusikitika. Masikitiko Mungu hajawahi kuyabariki, bali ujasiri wa kuthubutu Bwana huwa anaubariki katika jina la Yesu Kristo. Tamka tu, sema ninatembea, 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 ninatembea kilipo chakula. Ikiwa ninakufa njaa, tembea mpaka kilipo chakula. Ikiwa unakufa maskini, tembea mpaka zilipo fedha. Neno la Bwana nasema fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, zimefungiwa mahali kwa mamlaka ya jina la Yesu, zimefungiwa mahali. Tunavamia hizo kambi, kambi, kambi za uchawi. Kila ukifanya biashara hupati matokeo. Kuna kambi ya Washami imekamata faida yako katika jina la Yesu Kristo Mnazareti mwana Mungu, katika jina la Yesu Kristo Mnazareti mwana Mungu, katika jina la Yesu Kristo Mnazareti mwana Mungu. Upanga moto na damu ya Yesu, ni upanga moto na damu ya Yesu, ni upanga moto na damu ya Yesu. Tumevamia kambi, tunavamia kambi, tunavamia kambi. Vunja hizo kambi, sema ninavunja, sema ninavunja, vunja tu hizo kambi katika jina la Yesu Kristo Mnazareti mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo Mnazareti mwana Mungu aliye hai. Vunja kambi, vunja kambi, vunja kambi, vunja kambi, vunja kambi, vunja kambi. Usidharau sauti yako, sauti yako Bwana ameitia nguvu, ameiachilia mafuta, ameiachilia mafuta. Inawezekana unaiona ni ndogo, ameifananisha na ya mtumishi ambaye unamwamini. Wakati huu unapoomba, Bwana amebadilisha sauti yako, ameipa nguvu, ameipa upako, ameipa mafuta, ameipa mamlaka. Wanakimbia, wanakimbia, Washami wanakimbia, Washami wanakimbia, Washami wanakimbia, Washami wanakimbia, wanaiacha kambi katika jina la Yesu Kristo. Neno la Bwana nasema hawakuacha chakula peke yake, bali waliacha fedha, waliacha na dhahabu, wataacha na fidia, wataacha na fidia katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Omba tu mtoto wa Mungu. Omba tu mtoto wa Mungu, omba tu mtoto wa Mungu, mtoto wa Mungu omba, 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 mtoto wa Mungu omba. Rikataramakoria riapashataramasika rikataramasikiti riposhataramasika mandataramasika rikaramasakata rapakaria mandaramasiki mandereposakata karamashata ramaskata ramakoria rikoroposikata yakataramasikata mashataramasaka. Kambi inavunjika, kambi ya shetani inabomoka, kambi ya shetani inalipuliwa, inateketezwa kwa moto, inateketezwa kwa moto, inateketezwa kwa moto. Wanakimbia, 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 wanaachia baraka, wanaachilia baraka, wanaachilia baraka, wanaachilia baraka, wanaachilia baraka walizokuwa wamezikamata, wanaziachilia, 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 wanaziachilia. Nguvu ya Bwana imeshuka, nguvu ya Bwana imeshuka, nguvu ya Bwana imeshuka kwenye hicho unachokiombea, kwenye hicho unachokiombea, kwenye hicho unachokiombea. Nguvu ya Bwana imeshuka, nguvu ya Bwana imeshuka, nguvu ya Bwana imeshuka, nguvu ya Bwana imeshuka, nguvu ya Bwana imeshuka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Likaramasika mashatarama mandaramaseke robosakata riakatata ramasika mandarabasakatata ramakata Riapashataramasika, mambo makubwa yanafanyika, mambo makubwa yanafanyika. Omba tu, omba tu, omba tu, omba tu. Omba kazana, omba kazana, omba kazana, omba kazana, omba kazana. Riakatata ramasika, ripasakata, riakata ramakuria, manda ramasika, rikatata rapasakata, roboshata ramasika, riakata ramasika. By force, by power, Washami watakimbia, Washami watakimbia tu, Washami watakimbia tu, Washami watakimbia tu, Washami watakimbia tu. Ni wakati wa kumiliki, ni wakati wa kumiliki, ni wakati wa kumiliki, ni wakati wa watoto wa Mungu kumiliki katika jina la Yesu Kristo. Bwana anakumilikisha, Bwana anakumilikisha, Bwana anakumilikisha, Bwana anakumilikisha katika jina la Yesu Kristo. Endelea tu kuomba, endelea tu kuomba, endelea kuomba mtoto wa Mungu, endelea kuomba mtoto wa Mungu. Rikatarama mashantaramasika rikataramasekete robo shantaramasaka. Bwana anatenda, Bwana anatenda, Bwana anatenda, Bwana anatenda. Endelea kuamini ukiomba, endelea kuomba ukiamini, endelea kuomba ukiamini, endelea tu kuomba ukiamini katika jina la Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Sante e Mungu, ninalibariki jina lako, ninakutukuza e Bwana. Sante kwa ajili ya hiki unachokifanya kwenye maisha ya mtu mmoja, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai.